Amesema kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kutoka serikali kuu kunaathiri pakubwa shughuli za kaunti. Akizungumza katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, baada ya kufanya mkutano na mawaziri wake pamoja na maafisa wakuu wa serikali ya Kilifi kutathmini utendakazi wao, Mung'aro amesema kwamba hatua hiyo imempelekea kukopa kwa benki ili kulipa mishahara ya wafanyakazi wa kaunti hiyo. Aidha, gavana huyo amesema kuwa kufikia sasa kaunti ya Kilifi haijapokea mgao wake kwa muda wa miezi 3 na hivyo kumlazimu kutumia mbinu hiyo mbadala.
Might be the game changer. Now,
Pesa ya kaunti zinachelewa sana. Tunavyoongea kaunti haijapata pesa ya mwezi wa 7, wa 8, wa 9 sasa. So sasa tuko mwezi wa 9 tarehe ngapi? 13, 14. Lakini mwezi wa 7 na wa 8 hatujapata pesa. Na kaunti lazima endelee. Ndio unaona wafanyaji kazi wote wanalipwa, lakini mkijiuliza tunawalipa vipi? Huwa tunafuliza pesa alafu tunawalipa. Sasa nafikiri ili watoto pia wasibaki manyumbani na kuacha mtafaruku mwingi ya wanasiasa wanaotaka kuongea hili la basari ama lile. Kuanzia mwaka huu wa kifedha pia tutapata mikakati ya mambo ya watoto, pesa za watoto wa shule, ili kama pesa zimechelewa pia tufulize, tuhakikishe watoto wote wamelipwa, wameenda. Pesa ya serikali ikija tutarudisha pale ambapo tumechukua, ndio kila mtu wa mshahara wafanyakazi wapate mshahara yao na watoto pia wote waende shule, kwa sababu hapo ndio tumekuwa na challenge kidogo.
Tuangazie taarifa nyingine. Serikali ya kitaifa na serikali